Studioni nina mabingwa wawili ambao nawaheshimu mno. Ninaye bwana Mheshimiwa Sakwa Bunyasi. Sakwa Bunyasi amekuwa mbunge katika eneo bunge la Nambale. Mheshimiwa, for how many terms? Two terms?
Two terms.
Two terms. Na vilevile aliazimia kuwa gavana katika uchaguzi mkuu uliopita japo hakufaulu, lakini sasa hivi anaongoza ile Kenya Development Corporation. Atakuwa anatueleza kidogo kuhusiana na hilo, lakini zaidi tunazungumzia hali ilivyo nchini. Na vilevile ninaye Mheshimiwa Joel Munavu. Oh, Munuve. Karibu sana, naomba ukaribie kipaza sauti ya Mheshimiwa Munuve. Karibu sana katika studio zetu. Natumai kwamba hali nzuri. Karibu sana.
Asante sana, niko kwenye hali nzuri na nasikia raha kwa mwaliko wako ili siku ya leo tuje tukazungumza na pia kutoa mawazo yetu katika mambo ambayo yanaendelea katika taifa letu. Kwa hivyo asante sana.
Aha. Labda nianze nawe Bwana Joel. Hali inayofanyika nchini, mambo yanayofanyika nchini, kumekuwa na mambo mengi kuanzia wakati ule kukiwa na maandamano, yakaja sasa masuala haya ya Adani, sijui kukaja sijui gani, sasa tumefikia katika impeachment hii. Unadhani kwamba taifa tuko wapi?
Kwanza wacha kwanza nianze kwa kusema kwamba namtakia kila laheri
Naibu wa Rais.
naibu wa rais, na pia namtakia pia kupona kwa haraka kwa sababu vile tumeona kwenye maruninga tumesikia kwamba amekimbizwa hospitalini, so namtakia kupona kwa haraka. Kwa kweli Kenya yetu tuko kwa hali mbaya kwa sababu ukiangalia tangu mambo yaanze na vijana wajitokeze pale barabarani wakitaka kuhusishwa katika mambo ambayo yanaendelea katika taifa, wakitaka kujua ni vipi hela hizi ambazo zimetengwa zinatumiwa vipi, wakitaka kujua masuala ambayo ni masuala nyeti katika taifa letu. Ukiangalia kuanzia sehemu hiyo ama wakati huo, tumekuwa hatuna ile hali ya kushikamana kama taifa na hali ya kufikiria au kuwa na mawazo ya kuendesha taifa letu la Kenya ili sote tuende mbele. Imekuwa kuna wengine ambao wanataka kufanya mambo yao na kuna wengine ambao wanataka wahusishwe katika ili tuendeshe taifa letu la Kenya vizuri.
Aha.
Kwa hivyo kwangu mimi naweza kusema kwamba kama taifa tuko mahali pazuri. Na kuna kitu kimoja ambacho marehemu na mstaafu Rais Moi alikuwa anasema kwamba umoja, that peace, love, unity na harmony ni kitu cha maana sana, na bila hizo vitu basi itakuwa ni vigumu kuendesha au kusukuma gurudumu la kufanya Kenya isonge mbele. Na nadhani hapo kuna mushkil mkubwa, kwa sababu ukiangalia hali ya hewa kuna wale wanasema wako pande hii na kuna wengine wako pande hii. Na nadhani kama taifa sote tunafaa tuwe kwa meza moja na sote tuwe tuko na wazo moja la kuendesha Kenya mbele.
Nije kwako Mheshimiwa Bunyasi, na labda swali hili nikuulize, wewe umekuwa katika mambo haya ya uongozi, mambo ya siasa kwa muda. Kwa sisi sote ambao tuko hapa studioni, lazima wewe ndo umesonga kidogo kutuliko wengine wetu hapa studioni. Unadhani ni kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika kiasi cha rais kutaka kumuondoa kabisa naibu wake? Wazungu wanasema irreconcilable, kwamba hakuhitajiki mazungumzo hapa, lazima utaondoka, utake utaondoka, usitake pia utaondoka.
Asante sana Dalmas na mwenzangu.
Asante.
Wajua kwa mambo kufikia kiwango hicho lazima wawe walikuwa wanazungumza. Labda amekuwa na mijadala kadha ya chini kwa chini. Hawezi kuwa kwamba wanayosemezana hadharani ndio mwanzo. Nadhani haya na mambo ambayo iliendelea, na hii hufanyika sehemu tofauti duniani.
Naam.
Na hapo awali kabla ya kupata hii constitution yetu, katiba yetu ya 2010, ilikuwa kwamba hatukuwa na indication yoyote ambayo inaweza kutuongoza kwa mambo kama haya. Ndiyo sababu tukawa na hiyo katiba. Na katiba ilionelea kwamba wanapo binadamu wawili wanaweza kuwa na matofauti, na ikasema Na tofauti, utaratibu lazima uwe huu na huu na huu. Hiyo sasa imeshawa, hiyo tunayo sasa tuseme. Na sio rahisi wakati wenyewe ambao unatatua vitu kama hivi kupitia kwa ile nafasi tuliyopatiwa kwa katiba. Hawa ni wanadamu, wanayohusika ni wanadamu, wana feelings zao, wana misimamo yao tofauti. Tuseme karibu kila boma atakuwa na wazo kuihusu. Sasa tunawasikiza maseneta wetu wakijadili, tunamsikiza Mheshimiwa Deputy President akijitetea. Hayo yote imewekwa kwa katiba kwamba hamwezi kumshitaki ama kutaka kumbandua bila yeye mwenyewe pia kujitetea. Amejitetea vizuri, niseme. Nimemsikiza hata jana, nilikuwa nasikia interview yake moja ambayo alifanya nadhani last week hapa awali kidogo, lakini mimi sasa ndio nilikuwa naifuata kwa YouTube.
Kwa makini.
Yeah. Na ni mtu ambaye yuko articulate, anavyosema yeye mwenyewe, na mimi nakubali, ni mtu ambaye amesoma na ni mtu ambaye amepata uzoefu wa kutosha siasani, hata kama hakuwa kwenye siasa za kuchaguliwa kwa muda mrefu, alikuwa upande wa administration na amezungumza na ameona yanayofanyika kwa miaka mingi. Lakini mimi nasema Kenya tuko pahali pazuri saa hii.
Naam.
Sio kusema haya ni mambo rahisi, lakini tuko pahali pazuri kwamba tunaweza jadili hadharani yale ambayo yanatukumba. Na kama haya ambayo tumeona kwamba rais na mdogo wake na deputy wake hawasikizani uongozini, na tukawa na njia ya kuitatua ambayo imeamriwa kwamba itakuwa impeachment. Na unajua impeachment, sisi kama mashabiki tuseme, sisi ni mashabiki tu, we are just
Naam, naam. Spectators.
spectators.
Naam.
Inatupatia sisi nafasi ya kuifikiria na kuijadili na kukosoa na kuunga na mambo kama hayo, kwa sababu hatuko kiwanjani. Lakini masharti ya huu ya kutatua maneno tunavyofanya saa hii iko kwenye katiba.
Naam.
Na tuko tofauti na nchi nyingine. Kuna nchi nyingi zikiwa na tatizo kama hili hawezi kuzitatua kwa sababu hata katiba yao haiguzi. Mambo itakuwa chini ya meza.
Wanashangaa impeachment ni kitu gani hiki?
Yeah, impeachment, mbona inawezekanaje kuwa na impeachment? Sisi tunaijadili kwenye bunge, kwenye runinga na radio na all that coverage ni nyingi. Na nadhani hii inaonyesha kwamba demokrasia yetu inazidi kuwa is continuing to be mature. Tulikuwa juzi na demonstrations za Gen Z. Ijapokuwa tulikuwa na vifo na vitu vingine, lakini watu waliwasikiza. Na kutokea hapo conversation yote ilikuwa juu ya Gen Z. Magazeti yote, radio, runinga, matamshi ya rais, matamshi ya mawaziri, matamshi ya nchi nyingine, Ulayani na kila mahali.
Ikawa ni Gen Z.
Ni Gen Z. Gen Z wa Kenya walifanya kitu ambacho kilikuwa cha kwanza tuseme. Young people wana sababu za kusema haturidhiki, na wakatuambia very loudly and clearly. Kuna mambo ya mchakato ambao naweza kukosoa kidogo jinsi ilivyofanywa, lakini ukifikia hapo utaratibu wa kufuata sio muhimu sasa.
Bila shaka.
Ni kwamba umetoka na umesema yako. Kwa hivyo mimi nadhani kuwa na uwezo wa kujadili kupitia kwa zile institutions ambazo ziko kwenye katiba, Kenya iko mbele.
Asante. Nije kwako Bwana Munuve, na tuzungumzie madai ambayo yameibuliwa leo kule katika bunge la Seneti. Wakenya wengi, na kulikuwa mpaka na madai kwamba tayari kuna kikao maalum cha bunge la kitaifa kesho kuweza kuamua kuidhinisha jina jingine na labda atakayeteuliwa aweze kuwa sworn in Jumamosi, Jumapili waandamane na rais kule Kwale katika sherehe za Mashujaa. Kisha ghafla from nowhere, I mean no one expected that by the way. Hata wale ambao walishughulikia katiba ya Kenya ya mwaka 2010, no one had imagined kwamba itatokea wakati kuna impeachment Kisha yule ambaye mnafaa kuimpeach awe mgonjwa.
Naam.
Unaamini story hii? Kwa sababu katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuna dhana nyingi, kuna baadhi wanasema oh, haiwezekani, sijui. Unadhani kwamba inawezekana hii ni script? Inawezekana kwamba huu ni mpango kabambe kwamba itaishia hapa kisha sisi tutatumia barabara hii kuhakikisha kwamba haiendi popote. Unadhani vipi kuhusiana na hili? Maoni yako?
Kwanza ningependa kukanusha madai kidogo ambayo mzee wangu aliyoyasema kwamba wamekuwa na muda wa kuzungumza. Na mimi nikiangalia historia ya hawa kaka wawili kuanzia wakati wa makampeni, ni watu ambao walikuwa ni watu wacha Mungu.
Naam.
Makanisani walienda, sehemu zote walienda na waliomba kura yao kwa kusema kwamba wao ni watu ambao wanamcha Mungu na wanamuogopa Mungu. Ningependa niambie mzee wangu kwamba Biblia hiyo ambayo walikuwa wanaitumia wakati huo ama wakati ule inasema kwamba tuwasamehe nao mandugu zetu mara 77, 77 times 7 katika Biblia. So sidhani kwamba kuna kitu kikubwa sana, kitu ambacho hakiwezi kufanywa kwa watu wawili ambao wanawacha Mungu, ambao wanamjua Mungu, kukaa chini na kuzungumza na kumaliza mambo yao. Kwa sababu ukiangalia hizi siku mbili au tatu, Kenya ni kama tumetekwa nyara. Sote ukienda barabarani hamna watu barabarani. Watu wote wako katika maruninga. Kila mtu ambaye kama yuko kwa runinga basi yuko kwenye simu. Kila mtu ako kwa YouTube. Nikikujibu basi mimi ningependa kusema kwamba hata naweza kuwa na wewe katika studio sasa hivi na nikiondoka hivi tena usikie mambo tofauti.
Aha. Aha.
Kwa hivyo kusema pengine amekuwa mgonjwa au ni mgonjwa na sekunde fulani tumemwona akiwa pale, inawezekana. Ni mara nyingi tumekuwa na watu, tumezungumza na watu, kidogo unasikia ule jamaa amekata roho. Inawezekana. Hayo ni mambo ya Mungu. Kwa hivyo sitaki kusema kwamba ni script, lakini vile vile pia kwenye siasa chochote chawezekana.
Now.
Katika siasa chochote kinawezekana. Kwa sababu inaweza kuwa pengine waliona pressure imekuwa nyingi.
Aha.
Watu wanauliza mambo ya Adani, watu wanauliza mambo ya healthcare, watu vijana wanataka kuhusishwa katika masuala ambayo ni ya kitaifa. Na pengine kuona kwa sababu siasa ni siasa, wakaona basi wacha tutumie hapa, kwa sababu sasa akili zote za watu wa Kenya wote sasa zimeondolewa katika mambo yale ambayo ni masuala nyeti sana. Sote sasa tuko katika mazungumzo ya ugatuzi ama naibu rais kugatuliwa kubanduliwa katika kiti hichi.
Kubanduliwa. Naam.
Na pia mimi vile vile nimeona kwenye mitandao kwamba wameshajipanga, wakasema wanamaliza haya mambo leo, kesho waingie bunge wamalize, na Saturday vile vile waende. Kabla niingie kwenye studio hapa, kuna tweet moja nimeona ikisema kwamba jamaa akiambia mwenzake kwamba anampa kongole
Naam.
na anatumai kwamba anaenda kuwatumikia na kuwafanyia Wakenya kazi nzuri, na yeye kama rafiki yake, kwa sababu anamjua hatamwangusha. Sasa ni mambo ya ajabu.
Nani huyo alikuwa anaambiwa lakini? Hatutaambia mtu, tuambie sisi watatu hapa.
Iko kwenye mitandao. Iko kwenye mitandao. So unaona ni mambo ya ajabu. So unashangaa kama kweli tunafuata katiba ambayo tuliandika, katiba ambayo ni nzuri. Na kwa kweli nikimuunga mwenzangu mkono, katiba ama mambo ambayo tunayafanya hapa, mataifa mengi sana hayawezi kuyafanya kwa sababu katiba yao au demokrasia yao haijafika mahali Kenya imefika siku ya leo. Lakini swali ni, iwapo tunafuata hii katiba na demokrasia yetu iko sawa, mbona basi kukue kuko na jamaa mwingine anampa mwenzake kongole pale nje? Basi huyu atakuwa anajua kuna script fulani au kuna mambo ambayo imefanywa ambayo sisi hatujui.
Ambayo na aha. Mheshimiwa Sakwa Bunyasi, labda kwa dakika moja, wewe nusura uwe gavana na Kizaazaa hiki katika kiwango cha kitaifa pia tunakiona katika ngazi ya kaunti. Gavana na manaibu wao tumeona kule Siaya kwa James Orengo ambaye yuko mstari wa mbele kweli kuhakikisha kwamba impeachment hii inakwenda through. Unadhani kwamba katiba yetu iko bayana kuhusiana na uhusiano na kati ya rais na naibu wake au gavana na naibu wake na vile vile majukumu ya kila mmoja, rais na naibu wake na vile vile katika kiwango cha kaunti, ama unadhani kwamba kuna mapengo mengi?
Kwanza kabisa, watu wanaopendana, hata kupendana sana kwa mapenzi ya kibinafsi, na wakienda mbele ya si askofu, wanaitwaje, padri, wanasema tutapendana, tutaishi pamoja mpaka kifo kitutenganishe.
Naam. Kitutenganishe. Naam.
Na mara nyingi baada ya wiki kadha, labda ama miezi, wametengana, ama labda inaweza kuchukua muda, wanaweza kutengana ama kutotengana, hiyo yote yawezekana. Kwa hivyo ingawa hawa wawili walisema siku walipoapishwa kwamba watafuata katiba, watatekeleza vile katiba inavyoamuru na nini na nini, that's not surprising. Hata kusema kwamba walikuwa na waliahidi na hawakufanya, hawakutenda ile waliahidi, hiyo kuwa kwa kisiasa, that's also common. Hiyo inafanyika mara kwa mara. Lakini la muhimu tu ni kwamba ikifanyika kuna utaratibu gani wa kuirekebisha ama kupata suluhisho inayofaa nchi. Na wajua vitu kama hivi vikiendelea, kuna wale ambao ni ma expert wa ajabu kwa speculation. Ya, kitu kikitokea tu hivi wanajua mengi, wanaweza kuandikia insha nzima jinsi vitu vilivyoanza na jinsi vitakavyoendelea mpaka mwisho, hata kama hawajui kitu chochote. Kwa hivi sasa kwa mfano, ilipotokea kwa Senate kwamba makamu wa rais, naibu wa rais hataweza kufika kwa sababu ni mgonjwa. Mara kwa mara tunaisikia kwenye kesi za koti, mtu hakuweza kufika kwa sababu alienda hospitalini. Wanajua kwamba kisheria hiyo inaweza ikasaidia, na pia wanajua kwamba aliye wakili mkubwa wa upande wa sijui kama naibu rais Bwana Mwite is a very experienced man.
Naibu rais. Mwite.
He's one of the best lawyers in this country.
Ukweli.
Yeah, ukitaka, hand to hand combat, yeah? Sasa huwa very good indeed, anaelewa.
Naam.
Na hakutaja kwamba ni mgonjwa na hapa na stakabadhi ya kutoka kwa daktari ama kwa hospitali. Hakuleta, yeye mwenyewe anaelewa ramifications ya hiyo.
Naam.
Lakini sasa sitaki pia kuingia kwenye speculation. Wacha niachie hiyo, niachie hiyo hapo.
Aha. Wachia hapo, naam.
Lakini cha muhimu kujibu swali lako, cha muhimu ni kwamba hapa tulipo saa hii tumekumbwa na huu mjadala na hili tatizo kubwa sana, neno kubwa, neno zito sana tuseme.
Naam.
Na nina hakika kwamba pande zote zinafikiria the next step. Ukimsikiza naibu wa rais is very articulate, anaelewa haya mambo, he's been a public servant na nini na nini. Lazima yeye pia alikuwa na plan B yake kuendelea mbele kulingana na anachoona kinaweza kikatokea. Na upande wa bunge na serikali na ofisi ya urais, lazima hao pia walisema hii ikifanyika, akishinda hii mbele ya seneti tutaendelea hivi hivi hivi. Asiposhinda, akibanduliwa, lazima tuende haraka tufanye hivi, tuseme hivi hivi. Na kuna National Day inakuja, sijui siku gani, itakuwa Jumatatu au Jumapili.
Jumapili, Jumapili tarehe 20, naam.
Ndio, Jumapili. Itabidi rais aseme kitu kuhusu haya mambo yote ambayo imetendeka, na inawezekana pia kwamba labda naibu wa rais akibanduliwa leo ama kesho, lazima wawe na alternative. Sio kwamba sijui, sikumbuki sheria inasemaje, katiba, akishamtaja fulani awe naibu wake, sijui kama napitia bunge ama haipitii bunge.
Inapitia bunge, naam.
Pitia bunge.
Ya, kwa hivyo atakuwa tu nominee, hatakuwa naibu wa rais, lakini jina litajulikana bila Kupatia nafasi nchi iendelee tena na hiyo speculation, na ni nyingi, ni nyingi ya uongo, ni ya kila aina itakuwa kwa magazetini.
Bila shaka. Naam.
Kwa hivyo moving fast, kwangu naona kwamba kwanza namtakia kila la heri naibu wa rais. La pili ni kwamba sidhani seneti itakubali hiyo as valid reason, kwa sababu yale ambayo tungeona mastakabadhi na nini haikutolewa, kwa hiyo but they can't do anything, hawezi kufanya lolote. Nadhani wamesema lazima waendelee.
Na vikao. Na naomba ushikilie hapo, nimtafute Mark Bichachi. Mark Bichachi ni bila shaka mchambuzi wa masuala ya kisiasa, kwa dakika labda 5 hivi aweze kuchangia vile vile mazungumzo haya. Mazungumzo ya aina yake kweli kweli studioni hapa nikiwa naye Joel Munuve ambaye ni mwakilishi wadi Kariobangi Kaskazini, na zaidi vile vile naye Sakwa Bunyasi ambaye ni mwanasiasa wa muda mrefu, kando na hilo anaongoza shirika lile la KDC, Kenya Development Corporation. Lakini tunazungumzia hali ilivyo tu nchini, na kwa yule ambaye labda ameungana nasi, kuna wale mabingwa wametoka kazini wanashindwa, hao mabingwa wanazungumzia story gani? Kumbuka kumekuwa na hoja hii ya kumuondoa mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua, na leo ilikuwa ni zamu yake kuweza kuwasilisha ushahidi wake kuhusiana na kesi hii, na ikatokea kwamba alipo baada ya kuelekea mapumzikoni kisha warejee sasa kwake, akatoweka, ikawa haonekani bungeni, na baada ya sakasaka na pigiwa pigiwa simu hapa na pale, ikathibitishwa kwamba yupo katika hospitali ya Karen ambako anaendelea kutibiwa. Baadaye wakili wake Paul Muite akasema kwamba amekuwa na maumivu ya kifua. Kukatokea kidogo hisia za hapa na pale, na mwisho wa siku bunge la Seneti likapiga kura kuamua kwamba kivyovyote vile vikao vinaendelea na wataendelea na shughuli, hali ambayo ilichochea mawakili wa naibu rais pamoja na baadhi ya maseneta wanaoegemea upande wa naibu rais kuondoka katika bunge hilo la Seneti, kumaanisha kwamba kikao ndio kinaendelea, vikao vinaendelea, hoja za mwisho mwisho zinatolewa, lakini upande ule wa niruhusu nimwite mshtakiwa haupo katika bunge hilo la Seneti. Kwa hivyo ni masuala ambayo tunaendelea kuyajadili hapa, mawili matatu. Bila shaka msikilizaji, kipindi ni kipindi cha Kenya Leo. Asante kusikiliza. Bwana Mark Bichachi, naomba ni kusalimu. Habari ya jioni.
Salama kakangu.
Karibu sana hapa Radio Maisha. Mwanzo naomba kupata kauli yako ya ufunguzi, lakini nikufahamishe kwamba studioni naye Sakwa Bunyasi, mwanasiasa wa muda mrefu, na vilevile naye mwakilishi wadi kutoka Kariobangi Kaskazini Joel Munuve. Kauli yako ni gani kuhusiana na matukio haya ya leo katika bunge la Seneti? Kauli yako ya jumla.
Kauli ya jumla ni kwamba naibu wa rais Rigathi Gachagua alijaribu kucheza mchezo ambao ulikuwa wa hali ya juu, kwa maana alijua kwamba seneti iko na muda ambao lazima imalize kazi yake. Lakini bunge la seneti likaamua kwamba litachukua nafasi ya kumpa nafasi ya kwenda kuchukua rufaa kotini, kwa sababu atasema kwamba hakuwa na nafasi ya kujiongelea. Lakini wakati huo huo akienda kotini, bunge la seneti litahakikisha kwamba yeye si makamu wa rais kabisa. Kwa hivyo ni sehemu ambapo amepata nafasi ya kujitetea kotini, lakini wakati huo huo amejiondoa na kupoteza ile nafasi ya kujitetea seneti, na kwa hivyo ataondolewa ofisini muda si mrefu kutoka sasa.
Naona ushakata kauli kwamba ataondolewa ofisini, lakini kuna baadhi ya watu wanasema jamani, hata wewe Mark Bichachi tunaweza tukamaliza kuzungumza sasa hivi, God forbid ukasikia kwamba Dalmas ambayo ulizungumza na yeye kidogo amelazwa hospitalini. Haya mambo hufanyika katika maisha yetu, na nilimwona wakili Paul Muite akilitaja hilo akisema kwamba hata hao maseneta na hao mawakili lazima wana jamaa ama relative katika familia zao ambaye aliweza kutoweka katika njia kama hiyo ama kuugua katika njia kama hiyo. Hivi huoni kwamba you're being too harsh wakati unasema kwamba huu ni mchezo ambao unachezwa?
Kwa kweli tunamwombea naibu wa rais afya njema na maisha marefu. Lakini wakati ambapo amepata kulazwa hospitalini, wakati ambapo ukiangalia yale ambayo ni matamshi ya Paul Muite na wengine ambao walikuwa bungeni, ilikuwa nafasi ya kuhakikisha kisheria kwamba wamepeleka seneti katika nafasi ambayo itawabidi wachague kisheria jambo ambalo litawasumbua. Kwa mfano, Wangehairisha zaidi na siku zile za katiba ziishe.
Naam.
Rigathi Gachagua angeenda kotini aseme kwamba siku zangu za kuondolewa ofisini zilipitishwa. Wangekubali kwamba kama ambavyo wamekubali sasa kwamba wale ambao ni mawakili wa Rigathi Gachagua tayari washafanya kazi ya kumtetea Rigathi Gachagua, basi Rigathi Gachagua ana nafasi ya kwenda kotini na kusema kwamba nilikuwa mgonjwa na sikupewa nafasi ya kujitetea kibinafsi. Kwa hiyo ukiangalia kwa kisiasa na kikatiba, Rigathi Gachagua amejipa nafasi ya kupumua.
Naam. Lakini tunapofuatilia matukio haya, baadhi ya Wakenya katika mitandao ya kijamii, kwa mfano jana walipokuwa wakifuatilia mbunge yule Mutuse akitokwa na kijasho chembamba kuweza kujitetea dhidi ya madai ambayo yameweza kuibuliwa, baadhi ya watu waliona kwamba naibu rais alikuwa na a chance kutokana na kwamba yale mashtaka dhidi yake, ule ushahidi ambao uliwasilishwa ulionekana wanasemaje wale, ulionekana maswali yalikuwa chungu nzima kuhusiana na ushahidi ule, ulikuwa kwa kiasi fulani na ulegevu ambao uliweza kumulikwa na wale mawakili wake, na vile vile alikuwa na mawakili shupavu. Hivi kwa nini unakata kauli kwamba kivyo vyote vile haingewezekana kwa naibu rais kuweza kuibuka mshindi katika bunge hili la Seneti?
Sababu zangu ni mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba impeachment si jambo ambalo ni la kisheria peke yake, ni jambo ambalo ni la kisiasa. Kumaanisha ile idadi ya ushahidi ambayo inahitajika ili kumwondoa mtu ofisi, si kwa kimombo ile ambayo inaitwa beyond reasonable doubt.
Naam.
Wawakili wanaita prima facie evidence. Yaani kwa kusema kwamba mke wako akakuja nyumbani ananuka marashi tofauti, kama ingekuwa kotini ungesema kwamba lazima uhakikishe kwamba marashi hiyo inatoka katika mwanamume fulani ambaye alikuwa na yeye masaa fulani na kadhalika.
Naam.
Lakini katika impeachment ile harufu tu ni ushahidi dhabiti kusema kwamba ndoa imeisha. Sijui kama unaelewa.
Naam. Naam.
Uzito wa ushahidi ambapo impeachment inahitaji si mwingi. Na nitakupa mfano mwingine. Donald Trump walileta ushahidi katika Congress ambao ulikuwa dhabiti.
Naam.
Na wakaenda katika bunge la Seneti na wakapeana ushahidi ambapo ulikuwa dhabiti.
Naam.
Lakini ilhali udhabiti wa ushahidi, kwa sababu impeachment ni mambo ya kisiasa, maseneta wa Kiamerika ambao walikuwa katika mrengo wa Republican walimuokoa Donald Trump.
Naam.
Sikusema kwamba hakuwa na kosa, kwa sababu kotini zimehakikisha kwamba ana kesi nyingi sana ambazo alikuwa na kosa, lakini kwa kisiasa kukiwa na ile ambayo inaitwa prima facie evidence, yani ile ushahidi ambapo inaonekana kwa sura, na wabunge wapige kura kukuondoa, basi utaondoka ofisini.
Naam. Swali moja na la mwisho ni kuachilia uendelee na shughuli nyingine, na vile vile nizungumze na wageni hapa studioni. Ni swali ambalo nimemuuliza Mheshimiwa Sakwa Bunyasi na nikikuachilia atakuwa ananipatia jibu lake. Donda hili la rais na naibu wake au gavana na naibu wake ni donda ambalo linaonekana kwamba hatuna tiba kama taifa. Inamaanisha kwamba kuna mianya katika katiba yetu ya nchi. Nimeona baadhi ya Wakenya hata wanapendekeza nafasi ya naibu itolewe tu, iwe kwamba tunajua ni gavana ama ni rais kwa mfano, na mapendekezo mengi tu mengineyo. Hivi unadhani tatizo liko wapi hasa?
Tatizo liko katika yule ambaye ni naibu wa gavana, naibu wa rais, hana kazi rasmi. Ukiangalia nchi ya Marekani kwa mfano, na natumia Marekani kwa sababu tuliiga katiba yao kwa ukubwa.
Naam.
Yule ambaye ni naibu rais, kazi yake ni kama spika wa seneti. So kila siku ana kazi ya kuhakikisha siasa za seneti na mahitaji ya serikali inaambatana.
Kwa hivyo hajishughulishi na mambo ya kuendelesha mambo ya the executive. Yeye ni kazi yake ni kuhakikisha kwamba zile hoja, zile bills, zile mahitaji ambazo zipo katika executive anazipeleka katika seneti na anatetea serikali ambayo inaitwa executive. Kwa hivyo shida si kwamba naibu wa rais, naibu wa gavana haihitajiki.
Naam.
Ni kwamba lazima tuwape kazi rasmi ambazo zinawatoa katika yale mahitaji ya kila siku ya kuongoza nchi. Waende waongoze wanasiasa.
Safi. Asante Mark Bichachi, naomba ni kuruhusu endelee na shughuli zako. Asante sana kuzungumza nasi hapa Radio Maisha.
Karibu sana, nashukuru.
Asante. Nimeona Bwana Sakwa Bunyasi, wakati amekuwa akizungumza umekuwa ukitabasamu, wakati mwingine unatingisha kichwa, wakati mwingine unanikonyezea. Hoja yako ni gani kuhusiana na anachokisema, hasa kuhusiana na uhusiano kati ya rais na naibu wake, gavana na naibu wake?
Unajua kisiasa ni kitu kizito sana na watu wengi hawapendi kuwa kati ya mambo kama hayo. It's nerve wracking. Ndio sababu anasema si afadhali tuitoe, hakuna haja kuwa inatupitia na sisi tuko ndani. Sisi hatungependa kuhusishwa, hawangependa kwa hiari yao kuwa kati ya mambo kama haya. But crisis ndio maisha yetu, ni crisis kila mara, ya nyumbani, kazini, mwendoni, kila pahali uliko. Na ukweli ni kwamba ingawa tunasema ati si haifuatani na sheria, inafuatana na siasa, ni mambo ya kisiasa, decisions za kisheria ni rahisi kushinda zile za kisiasa. Hata ikiwa kuamua kwamba mtu atanyongwa ni kwa sababu alimuua, umethibitisha kwamba aliua, kwa hivyo atanyongwa, watu watarudi nyumbani wanakula dina yao. Lakini ile ya kisiasa huwa ngumu sana. Na nchi nyingi wanavyofanya, like tuchukua Marekani, ambayo bwana Bichachi ametoa examples mbili. Hata hawa walikuwa na crisis wakati wa aliyekuwa rais wa zamani Nixon. Na alikuwa the deputy wake aliitwa Spiro Agnew. Na Agnew alishtakiwa, alikuwa naibu wa rais, ama no deputy, alikuwa vice, makamu wa rais.
Naam.
Na alishtakiwa kwa kuwa alipata hongo kutokana na vitu fulani in the labor movement na vitu vingine walivyosema alifanya. Lakini na akawa impeached. Hakungoja mpaka seneti kupitisha, alijiuzulu na akatoa, saved them the embarrassment. Wengi hujitoa ndio wasiwe na haya ambayo inafuatana na hizo accusations. Unaona vitu ambavyo vimesemekana kuhusu makamu wa naibu wa rais wetu, kuhusu kwa mfano inheritance ya ndugu yake ambaye alikuwa what do you call it, trustee, na vitu kama hivyo, unnecessary mambo ya jamii ambayo haingetoka if they did not.
Naam. Naam.
Kama angelijiuzuru kwa mfano, hatungekuwa na hizo cases kwenye Senate. Lakini sasa kufikia wakati ambapo wengine nadhani yeye hakutendea ndugu yake marehemu vizuri, he undermined him na familia yake na nini, vitu ambayo hatukusikia ya kutosha kudhibitisha kwamba ni hivyo ama sivyo.
Ama si hivyo, naam.
Yeah. Na watu wengi hujibandua na wanasema hiki kiti si muhimu kwa kiasi hicho, mimi najiondoa. Yeye alisema lazima atajitetea mpaka mwisho. Bahati mbaya wanasema tumeambiwa yeye ni mgonjwa leo, hakuwa na nafasi, angezungumza yeye mwenyewe directly na is articulate, angesema yake pia kabla ya hawa kukata kauli. Na kazi ya deputy president haiwezi kuwa, hata Bwana Bichachi amesema, watu wengi wamesema, mimi sikubali kwamba ni ukosefu wa vitu vya kufanya, things to do, majukumu, ndio ukosefu wa majukumu.
Majukumu, naam.
Kila siku ukifikiria tu diary ya rais, any president anywhere including ours ambayo iko very busy, kuna vitu vingi ambavyo Naibu wake anaweza akafanya, yeye akienda kufanya hiki, naibu anafanya kingine, ama mara nyingi wanaenda pamoja.
Naam.
Wanaenda pamoja to show the weight ya urais wote jumla.
Naam.
Hiyo pia ni kazi. Kinachokosa kwenye nafasi zetu hizi za unaibu, ya unaibu ni kwamba kuna vitu vingine ambavyo mwenyekiti mwenyewe like rais ama governor anaidhinisha na signature yake. Najua signature yao means a lot, eh?
Ina umuhimu kweli.
Oh, inaweza kuwa mabilioni ya vitu na hiki na kingine. Na wewe kama naibu huidhinishi ni vitu kama hivyo. And we are a country ya man eat man society. Kwa hivyo ukosefu wa nafasi hiyo ndio unaleta haya hata kwa ministers.
Aha.
Mara nyingi manaibu wa ministers walikuwa wanasema mimi sifanyi chochote, mimi nimekaa tu hapo, ameenda ameidhinisha hiki, amefungua hiki na nini. Authority to do executive things, hiyo ndio wanakosa.
Aha.
Lakini kazi ipo, kazi ni nyingi.
Aha. Nije kwa Mheshimiwa Munuve kwa dakika moja alafu tuelekee mapumzikoni kidogo. Tunapozungumzia swala hili zima la hoja ya kubanduliwa, kuna kitu ambacho ulitaja awali, ama sijui ni Mheshimiwa Sakwa Bunyasi alitaja kwamba kwa muda sasa wa majuma sijui mawili ama elekea majuma mawili tumeshughulishwa kwa lazima bila kutaka, kwamba tutake tusitake, tutatazama runinga, tutasikiliza redio na taarifa ambayo tutakutana nayo ya kwanza na huenda ikachukua muda wetu wote ni kufuatilia matukio haya ya impeachment. Baadhi ya Wakenya wanadhani kwamba this was not a priority, kwamba hii ni mbinu ambayo labda imetumiwa kutufumba macho na kutuzuia kufuatilia baadhi ya mambo, wazungu wanaita diversion ile. Wasemaje kuhusu kauli kama hiyo kwa dakika moja?
Kwa kweli nguvu ambayo wameweka na even to burn the midnight oil, kukaa bunge mpaka saa 6 usiku, wangekuwa wanatumia hiyo nguvu kufanya masuala mengine ambayo tuko na masuala mengi nyeti, ingekuwa ni jambo la busara sana. Lakini sasa tumewekwa kwenye runinga na kuwekwa kwa hali ya sintofahamu kwa wiki mbili kwa sababu ya masuala ya kisiasa. Kwa sababu kuna mtu ambaye ana feel that hatuwezi kuenda hivi na huyu, ama lazima tufanye hivi ndio tufanye hivi. Umenielewa? Lakini mimi kwa mawazo yangu ni kwamba kama tungekuwa tunatumia nguvu hizo ili tufanye mambo ya busara, mambo ambayo yanaendesha taifa la Kenya mbele, basi taifa la Kenya lingekuwa mbele, tungekuwa tunakimbiza Amerika sasa hivi.
Kumbuka msikilizaji, ni kipindi cha Kenya Leo. Hapa studioni ninao marafiki zangu hapa, Bwana Munuve. Munuve ni mwakilishi wadi ya Kariobangi Kaskazini, yuko nami hapa studioni, na vilevile Bwana Bunyasi Sakwa Bunyasi ambaye ni mwenyekiti wa KDC, lakini kando na hilo ni mwanasiasa wa muda mrefu. Tunapiga story tu kuhusiana na hali ilivyo nchini. Awali tulizungumza na vilevile Mark Bichachi ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na vilevile mtaalamu wa masuala ya mawasiliano. Nitakuwa napokea simu kutoka kwako, tusikie kutoka kwako 0719012700, 0719012700. Kumbuka kipindi ni kipindi cha Kenya Leo. Mimi naitwa Dalmas Sakali. Rafiki yangu Solomon Zuli leo hayupo, lakini majaliwa atakuwa hapa kesho asubuhi katika kipindi kile cha Maisha Asubuhi. Gentlemen, tuachane kidogo na masuala haya ya naibu rais, japo msikilizaji usisahau, kikao kinaendelea katika bunge la Seneti. Maseneta wanaendelea kuchangia hoja ile ya kuweza kubanduliwa mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua, na kila tukio tutakuwa na kupasha hapa jinsi mambo yatakuwa yanaendelea. Bwana Bunyasi, nije kwako kidogo. Kuna masuala mengi tu ambayo yaliweza kuibuliwa na vijana wetu wa Gen Z, na wakati mwingine nikitangamana na wao wanadhani kwamba mambo mengi ambayo waliibua hayakuangaziwa na badala yake serikali kupitia kwa Rais William Ruto aliamua kununua dawa ya homa na wao walikuwa na kifua kikuu, kwamba yeye alienda akatafuta dawa akasema hii ndio inaweza kabisa kumaliza tatizo lenu, na ndio alitibu homa ambayo haikuwepo. Wao wana kifua kikuu bado wanakohoa, wana taabu kweli, vifua vyao tatizo. Unadhani kwamba tulitatua masuala ambayo yaliibuliwa wakati wa maandamano?
Sidhani na sikutumainia kwamba inaweza tatuliwa jinsi wana Gen Z walivyofikiria inawezekana.
Ni mambo ambayo ina mchakato mrefu kuibadilisha, na hata wenyewe wanaelewa hiyo.
Naam.
Kwa mfano, hali ya maendeleo kwenye mazingira yao ya nyumbani, ya karibu nyumbani, iwe mjini, iwe in the village ama kokote kijijini, ni kwamba kuna yale ambao county ndio inahusika na labda hakupata hata nafasi ya kuzungumza na representative wao wa mawadi ambao ni watu muhimu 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 sana, upande wa maji, upande wa dispensaries, upande wa mabarabara ndogo na nini na nini na nini, na wabunge wa National Assembly, even with the Senate na wengine na administration and so on.
Naam. Naam.
Hii vyote ni vitu ambavyo vifanyika, na walipoenda kwenye maandamano walisema kwamba yale ambao waliahidi
Waliahidiwa. Naam.
ahadi, yes, wakati wa kura haijatendeka. Hiyo ni kweli, na kila mahali that's the story, kwamba yale mnayosema wakati wa campaign sio necessarily ile ambayo mtaifanya mkiingia ndani. Mna budget mkishaingia ndani, mna constraints ambazo labda hamkuwa nazo. Sasa ni lazima muulizane, msikizane ndio muende mbele. Wakati wa campaign ni wewe tu na timu yako, ni side yenu peke yao ndio inasema sisi tutafanya hivi, na nyingine inasema upande wao kwamba watafanya lingine labda tofauti ama kama hilo, lakini kwa njia tofauti. Unaingia unakuta kwamba ulidhani inawezekana. Kwa mfano watu wanasema tukilenga sana mambo ya corruption na tutoe hawa ambao wanaiba, mambo ya wizi ya pesa ya umma, tutapata pesa kutosha kusaidia kwa maendeleo hii nyingine yote ambayo haifanywi sasa. Wakiingia wanakuta kwamba maisha haiko hivyo, there's not enough money there ambao unaiona, unajua, unaitoa at the time, at the right time. Sio kwamba unagundua kwamba juzi kumbe tulikuwa na wizi, kwamba unaijua kuna wizi sasa hivi utakuwa kwa kesho, you want to stop it ndio upate pesa za kufanyia vitu vingine. Realism, kwa Kiingereza tunaweza sema, kwa Kiswahili hapo kina shida kidogo. Hakuwa na realism ya kutosha. Kama ilikuwako, waliiweka nyuma tu so they can make their point. Na kwa nini ku make point? Walifanya kitu kizuri. Kila mtu alisikia, nikisema kila mtu labda si kila mtu, watu wengi maybe over 90 something percent walijiuliza kwamba ala, kumbe kuna vitu ambavyo havitendeki na hawa vijana wetu wanaviona pia. Na ni watu ambao wamesoma, ni vijana, they have no boundaries in what they say. They can say anything, after all they're still young, that's okay, but they're not children. Kuna wengi ambao wanasema our children tuwawache nyumbani, these are just young citizens and so on. Imetukumbusha kwamba ni watu ambao wanaweza changia pia, na nadhani tukiendelea mbele sasa itabidi kwa upande wa kiserikali, when I say kiserikali sio urais tu, ni ubunge, mabunge, tuseme mabunge yote na civic society na wengine kufikiria kiundani jinsi ya kutenda vitu kwa njia ambayo inaguza all segments za society yetu.
Naam.
That was a strong contribution ambayo amefanya, na kote duniani nilivyosema at the beginning, wengi were very impressed na zile young people walifanya. Sio kwamba kuna soluhisho ya rahisi ya kiharaka, lakini hatuwezi kuisahau.
Naam. Aha. Nije kwako bwana rafiki yangu kutoka Kariobangi. Wewe najua pale Kariobangi unatangamana na vijana kweli kweli. Vijana wanasemaje?
Vijana wanakosoa vile mzee anasema kwamba wewe wakati unaitisha, unasimama kuitisha kiti au una campaign, unakuwa na kitu ambacho kinaitwa manifesto. Na Kenya tukifika hapo kwa hiyo hatua ya kwamba mambo ambayo umeyasema katika manifesto yako, ukishapata kiti basi unatafuta jinsi ya vile utafanya mambo ambayo uliahidi wananchi. Siasa za Kenya zimekuwa ni balaa kwa sababu ni siasa za kuwadaa wananchi.
Naam.
Kwa mfano, ukija Kariobangi kuna mambo ambayo mimi niliyosema Kwamba mkinipa kiti nitafanya hii, nitafanya hii, nitafanya hii, nitafanya hii. Na kwa kweli mimi nikizungumza nikiogopa Mungu, mambo ambayo niliyasema nimeyafanya, na yale sijayafanya bado napambana niyatekeleze.
Naam.
Hapo ndo tunafaa kufikisha siasa yetu, na hapo ndo vijana wanasema kwamba ajibika wewe kiongozi, ajibika. Umesema kwamba wewe utafanya jambo fulani, umepatiwa hatamu za uongozi, kwa nini haufanyi mambo ambayo uliyosema?
Naam.
Umeshaingia kwa sababu ukipatiwa hatamu ya uongozi si unapatiwa na bajeti.
Naam.
Sasa vijana wanauliza, hizi pesa ambazo umependekeza mahali fulani, kwa nini usizitumie? Ukiangalia kijana barubaru huyu ambaye anaitwa Morara, amekuwa akizunguka, anasema kwamba barabara hii iliwekewa au ilitengewa pesa fulani na pesa hizo zilishatumika, lakini ukiangalia state ya barabara hiyo basi inakuwa ni mushkil, sio kama vile pesa inasema. So mimi ningependa niombe wanasiasa na viongozi wenzangu tufike sehemu ya ukweli kwamba wewe ukisimama, jiangalie kwanza, jiite mkutano, jiulize maswali kwamba mimi nikishapewa nafasi hii ambayo nayotafuta, mambo ambayo nayosema nitaweza kuyatekeleza, nitaweza kuyafanya.
Aha.
Kwa mfano, mimi niliangalia nikaangalia budget ya World Development Fund katika kaunti ya Nairobi ni pesa ngapi? Nikaona ni milioni 17. Kwa sababu kama wabunge wa kata hatuna pesa ambazo tumewekewa au tumetengewa kama zile za wabunge, zile za CDF. Nikaangalia ni nini naweza kufanya na mambo hiyo, basi nika-align manifesto yangu na mambo kama hayo. Kwa bahati nzuri vile nimeingia ikapandishwa ikakuwa 23 million. So kuna mambo ambayo tunaweza kuyafanya na tukiyatekeleza, acha nikwambie ndugu yangu, ni ajabu na ni makosa sana kwamba Kenya baada ya 60 years ya independence, vitu ambavyo tungefanya miaka 60 iliyopita ndio tunapambana kuyafanya sasa hivi.
Aha.
Ni makosa.
Wakenya wengi naona wanatatiza sana na kuinuliwa kwa Biblia.
Ni hatari. Biblia sio mchezo. Wanasiasa ndio wanafanya mchezo, lakini Biblia sio mchezo.
Anachezea sana Biblia hiyo eh?
Mimi nikiapa, mimi naapa ile affirmation. Siapi ya Biblia kwa sababu mimi najua pia mimi ni mwanadamu.
Aha. Aha. Aha.
Na wanasiasa wengi wao wanafanya kumaliza kwa sababu kule si wamesha convince wale.
Wanafanya kufinish kumalo.
Sasa niingie, ni kufinish kumalo.
Aha.
Ukishaingia unasahau.
Aha.
Sisi wanasiasa wa Kenya au viongozi wa Kenya hatujafika ile sehemu ya kusema kwamba sisi ni watumishi.
Naam.
Na hapo ndo tunafaa kufika kwa sababu sisi sio mabosi wa wale. Wale ndio mabosi zetu. Sisi ni watumishi wao. Kwa hivyo sisi tukiyafanya mambo au matakwa ya kwao ama mambo ambayo wao wanataka yafanywe, basi Kenya itakuwa ni nchi nzuri. Lakini wakati mwingi unapata tukishaingia vile wamesema ni kweli, tukikuwa katika campaigns tunadanganya sana, tunasema mambo makubwa, tunasema tutafanya, tutanini, lakini tukishaingia tu
Kizungumkuti.
tunaanza kufikiria vile sasa sisi tutatengeza pesa na siasa ya 2027.
Okay.
Makosa.
Naomba tumalize kipindi hiki. Anaingia hapa Titi Nagwala muda mchache kutoka sasa kuweza kupakua rumba kuanzia sasa hadi mwendo wa saa 5 usiku. Lakini msikilizaji, tunakumbusha kwamba katika seneti vikao vinaendelea. Naona maseneta wanachangia hoja ile ya kumbandua mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua. Nilivyokuarifu awali ni kwamba maseneta na vilevile mawakili wa naibu rais Rigathi Gachagua waliweza kuondoka baada ya bunge hilo kuamua kwamba kivyovyote vile wataendelea na kikao licha ya kwamba naibu rais yupo hospitalini. Na vilevile taarifa nyingine ni kwamba daktari katika hospitali ile ya Karen anasema naibu rais atahitajika kulazwa kwa kati ya saa 48 hadi saa 72. Bwana Sakwa Bunyasi, nisikufungie nje, nilikuwa nimeahidi kwamba ungetueleza kidogo kuhusu KDC. Labda kwa dakika moja, sijui kama inaweza.
Lakini ningependa kutamka neno moja mbili kwa yale ambao
Wasikilizaji wamesema. Naam.
wasikilizaji wamesema hapo. Mambo ya haraka, mbona hii ni haraka? Hii iko kwenye katiba na regulation zake kwamba it must finish within 2 days. Ukishasoma yale makosa ambayo iko mbele ambayo naibu wa rais anashtakiwa, tuseme, lazima Senate imalize within 2 days. I don't know if there are 2 working days or 2 days, how it's defined. Hiyo ndio sababu ya hiyo. Kama hawangefanya hivyo, mnaweza kuendelea na vitu kama hivi, mseme utamtimua na mnamtimua na you don't go to parliament. Hii nadhani is a strength, hiyo sio weakness hapo. Na tukumbuke tu kwamba ukipatikana kwenye mchakato kama huu ni mgumu, sio rahisi. It's just complicated. Ni kama kuwa na divorce nyumbani. Kuipitia itaku affect. Inaweza hata kulazwa hospitali alivyolazwa naibu wa rais.
Naibu rais.
Ama tamani kulazwa, inaweza labda ukakuwa na nafasi kulazwa ndio upumzike kidogo.
Upumue kidogo, naam, naam.
Nina rafiki yangu ambaye sitamtaja, ambaye mambo ilikuwa ngumu sana kisiasa in the 11th parliament about 7 years ago labda, or a bit less than that. Na alipoona kwamba hii hataweza kuitatua, atapatikana huku na hataki kuonekana huku, akaenda hospitali wakamlaza. He was under stress. But even stress can kill you. Sio kusema wewe si mgonjwa, that already is a serious matter. Anyway, mimi nitasema tu machache. Mimi ni mwenyekiti wa halmashauri, inaitwa halmashauri halmashauri ya Kenya Development Corporation ambayo ni inatoa mikopo kwa wananchi kwa upande wa viwanda tofauti.
Naam, naam. Yeah.
Na ilianza only 3.5 years ago. Hapo awali tulikuwa na halmashauri tatu ambazo ziliunganishwa: ICDC, Industrial Development Bank na Tourist Finance Corporation. Zote zije pamoja zitumie hiyo rasilimali yao mpya kwa kuwa na nguvu ya kusaidia watu wengi hapo nje. It's a big institution, ingawa haijulikani kama zingine. Ni kwa sababu walipounganishwa walifunga zile ofisi ambazo walikuwa nazo kama za ICDC ambazo walikuwa nazo kila region ya Kenya, na IDB haikuwa nazo, ilikuwa hapa Nairobi. Tourist Finance Corporation pia ilikuwa tu hapa Nairobi, lakini ni organization ambayo kwa hivi sasa kwa mfano ina pesa ambayo inatoka kwa watu kama wa World Bank na Exim Bank zingine na sehemu tofauti tofauti ambazo lengo lao ni kuwasaidia wale ambao wanataka kuanzisha viwanda ama wameshaanzisha, wanataka kupanua, wanataka
Kupanua, naam.
kubadilisha ama vitu kama hivyo. Kwa hivyo mimi ni mwenyekiti wa board of directors ya KDC.
Aha, asante sana, shukran bwana. Baada ya hapa tutaandamana na wewe bwana, uniangalie.
Hata mimi nitampata.
Bwana, tutume mahali kidogo. Mimi na mheshimiwa pale Kariobangi tunaweza tukafungua kiwanda hata kama ni cha maziwa ama
Si ndio, si ndio, si ndio. Yawezekana kuna utaratibu wa kufuata, lakini yeah, it's all.
lakini wanasema hapa Kenya bora unajua mtu bwana. Sisi tunajua mwenyekiti tena tunaanza utaratibu bwana.
Tayari, tayari, tayari.
Bwana Munuve, sijui kama una lolote la mwisho tukimaliza kipindi hiki kwa labda sekunde 30.
La ziada ni kusema kwamba ni kutupatia sisi kama viongozi au watu wote ambao wamechaguliwa sehemu tofauti tofauti, ni changamoto tu. Ni yangu ni kuomba tujaribu kufanya au kutekeleza au kutenda au kuyafanya mambo ambayo tulisema au tuliahidi wananchi, kwa sababu wananchi wanakuwa wako na imani kubwa na sisi sana. Wanaamka asubuhi na mapema, wengine hata hawajakula breakfast, wanakuja wanapanga foleni ili kutuchagua, wakiamini kwamba maisha yao na mambo yao katika kata au katika constituency au katika county au katika nchi zitabadilika. Lakini punde ya tu tukiingia pale tunajisahau. Mimi ningependa tujikumbushe tu kama viongozi kwamba mamlaka haya ambayo tumepatiwa kutoka kwake Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ametupatia na sababu ili tutende kazi yake, tuwafanyie wananchi wake kazi, na baada ya hiyo tuwe tuko na ile moyo wa kutaka kuacha wengine wachukue hatamu na tupeleke mbele.
Aha.
Nikimalizia, vijana Gen Z waendelee kupambana kwa sababu Kenya pale tunaelekea sasa, hao ndio tunaenda kuwaachia.
Kwa hivyo pia hao wataki kujihusisha katika masuala haya ya uongozi, na vile vile wakishaingia katika mchakato ya uongozi, na hao pia wasijipende sana, wakumbuke kwamba nafasi hizi za uongozi ni nafasi za kuwa servant leaders. Asante sana.
Msikilizaji, Joel Munuve ni mwakilishi wadi ya Kariobangi Kaskazini hapa Nairobi. Sakwa Bunyasi ni mwenyekiti wa KDC, lakini mwanasiasa wa muda mrefu, amekuwa mbunge kule Nambale kwa mihula miwili na vilevile aliwania kiti cha ugavana katika uchaguzi mkuu uliopita. Ndio wamekuwa wageni wetu hapa studioni. Vilevile tulizungumza na Mark Bichachi kupitia simu upande ule wa pili. La ziada sina ila kusema shukran. Asanteni sana kutenga nafasi kujumuika nasi, gentlemen.
Asante sana.
Shukran msikilizaji, mimi naitwa Dalmas Sakali. Kwa niaba yangu na kwa niaba ya rafiki yangu Solomon Zuli ambaye haja kuwepo leo, kwa niaba ya producer upande ule wa pili Martha, tunakutakia wakati mwema. Mwenyezi Mungu akujalie awe nawe. Tunampisha sasa Titi na Gwala na kikosi kizima kuweza kukupakulia rumba hadi mwendo wa saa 5 usiku. Tunakutakia wakati mwema, tukutane Alhamisi wiki ijayo. Ilivyo desturi, Kenya Leo ni kila Alhamisi saa 1 hadi saa 2:30. Shukran, kwa heri kwa leo.